Na mtazamaji, unaendelea kutazama KBC Channel 1 na kama kawaida kipindi kila Ijumaa wakati huu, kama ndio unafungulia runinga yako ni Kudzacha, na tunaingia moja kwa moja kwenye sehemu ambayo tunaipenda sisi na tunajua pia wewe unaipenda ya Mduara wa Maliwaza, ambapo tunazungumzia ama tunajadili masuala tofauti yanayoathiri jamii au nyingine, na sana sana mtazamaji, tunazungumzia masuala ya mahusiano kwenye ndoa ama mahusiano ya kawaida kabla muingie kwenye ndoa. Na leo tunazungumzia swala la teknolojia, simu zetu ama zile laptop zetu, zile tablet zetu. Je, teknolojia imeongeza ukaribu kati ya wanandoa au imevunja ukaribu? Hii teknolojia imetusaidia kuwa karibu zaidi ama imeweza kucreate ile nafasi ambayo ni gap katika mahusiano? Na kama kawaida niko na kikosi kizima hapa kuweza kujadili hii mada ya leo. Na mtazamaji pia kumbuka, waweza kuchangia mada hii pale kwenye mtandao at KBC Channel 1 na pia KBC Digital, na tutaweza kusoma maoni yako tunapoendelea na Mduara wa Maliwaza. Na pia waweza kutupigia simu hapa kwenye studio. Nambari ya simu tutaweza kuiweka pale kwenye runinga yako chini pale baada ya muda usiokuwa mrefu. Na moja kwa moja tuweze kuamkua kikosi kizima cha Mduara wa Maliwaza, na kama kawaida tuanze naye Bi Maliwaza. Hujambo?
Nashukuru Mungu ni mwema, tumeamka salama salimini.
Naam.
Tukaona siku ya leo. Kwa hivyo tuko hapa tufurahishe wanaotuona, tupe pia Harambee Stars kongole kubwa kabisa. Hata uliniambia ule
Captain
Captain Rashidi alikuambia jina lake?
aliniambia jina lake kidogo tena nikalisahau.
Rashid.
Baba bana, usiseme bana.
Mbona niseme jina la captain?
Liseme kwa nini useme ana kazi yake?
Anaitwa Abud Omar.
Oh, Abud Omar.
Abud Omar.
Naam. Nafikiri leo Rashid atatufanyia fanyia mpango tukamchie kidogo.
Hata nishajua, nimeambiwa ni defender.
Ni defender.
Bado tunaendelea kutafuta tafuta information.
Sasa waona mjomba?
Unajaribu kufanya nini?
Kutafuta tafuta information hapa na pale ndio tuweze kumshangilia.
Hukusikia prophetess hapa amesema tusikukaribie.
Tumshangilie vizuri. Amesema nyinyi wa hapa ndani, lakini wa nje huku Kasarani wapi hajakataa.
Shakuwa tabu.
Usikaribiwe una nini?
Alisema wanaume wasikufanye ukadhania kuwa ati bila wao hauwezi kuendelea mbele kama mwanamke.
Ni kweli, ni kweli hapo.
Hapo ni ukweli.
Lakini naye wewe nakupendea ukiona pale iko 1 million.
Anaona kasungura
Na 3 bedroom house.
Tena mkishinda ile wakishinda wataongezea wengine moja iwe 4 bedroom.
Ushaona? Mi hapa na retire, mnanifanyia party, naenda zangu.
Lakini lazima uwe na maono kama mjadala vile umesema. Ukifikiria habari ya nini mtandao hautapiga hatua.
Naam.
Kwa hivyo wewe una lipi la kumsaidia na hiyo milioni ndio iwe bilioni?
Ukweli. Tutaitengeneza, usijali.
Wewe
Na si wa farasi.
ataka farasi bilioni
Ya milioni 1 ni farasi 2.
zitanua farasi.
Atuchafulie mji.
Ashajua maka farasi ni
Estate farasi.
Hizo milioni watapewa hizo, tutajua vile tutaziongeza zikuwe mingi, alafu sasa tutanunua farasi baadaye. Tunaweza anza na ng'ombe, alafu mbwa, alafu wale mbwa wa bei kali.
Ni kweli. Farasi Wa kuwachunga. Sasa ukienda bei kali unateremsha thamani ya milioni chini, maana zote zitakunywa maji.
Abdalla Mambo.
Naam.
Hujambo?
Aisee, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ulipata ticket ama pia uliwekwa kwa waiting list?
Mimi mjanja wa mji. Nikuse vipi? Mimi si pasta. Mimi mjanja wa mji.
Basi pasta anatuombea kwanza. Pasta anaombea kwanza leo mechi ya Harambee Stars.
Pasta na nyota.
Na nyota.
Na madam. Pasta ana nyota ya tikiti. Lakini hapa
Umemtaja pasta mkanikumbusha kitu Nancy. Huyu msee juzi si alinisumbua. Aelewangi mambo ya futa. Alafu ananipigia simu ananiuliza, ananiuliza sasa Harambee Stars so wamefunga mechi zote. Hiyo akifungwa watatoka? Naambia yeye watatoka. Mbona watoke na wameshinda? Namwambia ile ni quarter finals. Quarter finals anayefungwa yuenda nyumbani. Mbona watoke na hizi nyewe? Nancy nilikuwa na kibarua mimi. Hey.
Ukaitwa mjomba zote.
Mwisho nilimwambia pastor, wacha tufanye hivi, tusubiri tu Ijumaa.
Na kaka.
Una kibarua.
Hakukwambia wananyota atawaombea mlimani.
Una kibarua. Ndio nimeona kwa nini ulikuwa unataka pia wewe upewe hiyo 1 million. Kuna kazi ya kuexplainia Wakenya quarter finals.
Pastor juzi mpaka nilishtaki kwa Fadhili nikamwambia huyu mtu ananumisha kichwa.
Na alisema nakosa kuja mjadala, ende kwa milima kuwaombea.
Lakini labda alikuwa anakuuliza ndio akiomba anakuwa specific. Anaomba anasema sasa Mungu amefika hapa sasa
wasaidie, na Mungu atawasaidia inshallah.
Sasa tena ananiuliza tunacheza na Tanzania? Namwambia itategemea Tanzania mechi yao na Morocco itakuwaje. Kama Morocco na Tanzania, Morocco Tanzania watashinda, sisi hatutapatana nao, labda tuweza patana nao finali.
Naam.
Na mbona tusipatane nao? Hey. Pastor juzi uliniumisha kichwa.
Lakini Waswahili wanasema mwenye kuuliza ni
Naam.
Hujua.
mzuri ajue kuliko ufanye jambo kama unajua na ujui.
Kabisa.
Ehe.
Lakini umeona kwa nini Rashid anapaswa kupewa pia pesa? Ako na kibarua ya
Rashid
Hardship allowance, eh?
kuexplain.
Ameeleza wengi sana.
Rashid naona ana nyota, anaweza fanya sisi sote tupate.
Tufaidike, si ndio? Yeye alisema anataka tu sijui 100,000.
Rashid, unajua Waswahili wanasema ukitaka nyingi, nimalizie mfano.
Eh?
Ukitaka nyingi hutajua kuzitumia, lakini ukipata kidogo utatumia kidogo kidogo.
Utakuwa na heshima ya kukutumia.
Mimi nipe tu hiyo mingi.
Unaona farasi.
Nancy.
Tutaangalia mambo ya kutumia na huko mbele. Na moja kwa moja mtazamaji, tuingie kwenye mada yetu, na nianze tu na wewe Bi Maliwaza. Hii mambo ya teknolojia inasaidia kuleta mahusiano pamoja ama inatufanya tukue na tuende apart badala ya kukua pamoja?
Swali zuri sana na mjadala mzuri.
Naam.
Japo tumeuongelelea kuhusu vile utatusaidia, ni muhimu.
Naam.
Unajua, kwanza lazima tujue hii teknolojia yenyewe ina usaidizi gani na inafanya nini, ndio wewe ujue kuitumia. Lakini wale waliotuletea, walioigundua mbeleni, wao waliweka uchafu mwingi.
Naam.
Sasa sisi na sisi tunaambiwa tabia za Wakenya, tukakimbilia, tukasoma, tukawa wajanja kulikoni wao wenye kuleta hiyo teknolojia yenyewe. Lakini sasa tukijiangalia katika masuala ya kutumia, ina mara mbili. Unaweza itumie ikufanikiwe na ikufanye hata uwe tajiri, na unaweza itumia ukavuruga dunia mzima ikawa watu hawaelewani.
Naam.
Kwa sababu kwa mfano nikikwambia hivyo ni kama sisi vile tulivyoipokea. Hatukuipokea itusaidie, tuliipokea tuone yale hatujui mengi.
Naam.
Na mengi ukivuruga, ukitaka kujua mengi kabla hujajua kitu ni nini, lazima utaporomoka kidogo. Sasa sisi tulivyoingia katika mtandao tukaanza pale unatoa picha yako, unapata mtu anakutumia kanot, nimekupenda nataka kukuoa. Na kama hivyo wewe unataka milioni, anajua Nyancha anataka milioni.
Sasa anakuja na milioni.
Anakwambia, anapiga nazo picha. Na pale hujaleta hisia kujua hizi milioni atanipa ni nyingi, anapiga nazo picha.
Naam.
Amekutega, kumbe ule ni mtego wa panya. Unaingia pale, ukienda hakuna milioni, hakuna nini, mwisho wa yote unapotea, hatukupati. Twakutafuta mpaka leo na kesho kutwa haupatikani. Lakini hiyo ni tamaa yako, hukujua ile ni mtandao. Unataka kila kitu ujue, hiki kitu nafanya kwanza kitakwendaje, kirudi vipi.
Naam.
Tukafika mambo ya nyumbani, wale wametuletea vitu vyote. Hata ukikosa mume we aende tu, una habari. Ndio unaona iliteka kizazi cha sasa, hakuna mtu ataka kusikia kuolewa ama kuzaa. Ni kwa sababu waliletewa badala ya mume. Badala ya mume ni vile hatuwezi ongea kwa ndani sana, kwa vile ni mchana.
Aha.
Kuna wadogo, wakubwa wataelewa, wadogo baadaye watatakafari. Kwa sababu unapata mtu ana mume nyumbani, lakini ni mfano. Wanatumia mashini, wanatumia switch, wanaweka na mambo yanaendelea.
Yo.
Unaona, sasa ile ikatoa Mambo ya nyumbani, kuwa na mume hana thamani. Unamwambia asiuende, unajua hata akienda shughuli zako za kawaida zitatimilika. Hapo ndio makosa, tukapotea tukafata huko. Ya pili, ukiwa nayo hakuna amani yoyote ndani ya nyumba, kwa sababu bwana ana shughuli yake, bibi ana shughuli yake, mtoto ana shughuli yake. Mkisema baba akiuliza leo atuli, mama tu anaingia kwa mtandao tu anaoda pizza na kidogo kengele, mtoto ambwa fungua mlango, Hata ambiwi we mama fungua wewe ndio ujue.
Pizza ishafika.
Anafungua pizza inaekelewa pale, kila mtu anashika yake na sandwich, wanaendelea kwa mtandao. Lini utakaa na mume kama ule? Huyo mume akitoka nje apate wa kumpikia, ule alichukua mtandao ni wa kutafuta riziki, si wa kuingilia mpaka ndoa. Akipatana na ule tayari umekosa mume. Ukija ukishtuka, wewe mbaki pweke na ni wewe mwenyewe umeharibu kwa kufata mtandao. Kwa hivyo unatengeza, unabomoa. Ule mwenye kujua maana mtandao ni nini, wametajirika, wanafanya nao biashara na wakati wanaiachilia, wanafanya biashara zao, wanamaliza, wanaingiza riski, haiwapotoshi. Lakini bado sisi tuko nyuma sana, hatujauelewa mtandao ni nini.
Aha, asante. Nikuje kwako Rashid. Teknolojia inatusaidia kutengeneza mahusiano ama inaharibu?
Asilimia kubwa Nancy, teknolojia inaharibu mahusiano. Asilimia kubwa. Kwa nini nasema hivi? Mfumo wa dunia umebadilika.
Naam.
Ilivyokuwa miaka 60, 70, 80 na 2000, si miaka hii ya sasa. Mambo yamerahisishwa Nancy, kwamba kila kitu unaweza ukakifanya si kupitia wewe mwenyewe, lakini kupitia hizi mashine. Lakini leo hii mko ndani ya ndoa, sawa, kampuni mnayo, kazi yenu inahitaji kutumia teknolojia, lakini wacha wakati wa teknolojia iwe teknolojia na wakati wa familia iwe familia.
Na familia
Nancy, kabla kuendelea mbele, nimeambiwa tuna mapumziko saa 3.
kabisa. Na mtazamaji unaendelea kutazama Kudzacha, sehemu ikiwa ni mduara wa Maliwaza, ambapo leo tunakuuliza, je, teknolojia imeweza kuongeza ukaribu katika mahusiano ama imeleta ule mgawanyiko? Kumbuka waweza pia kuchangia mada hii pale kwenye ukurasa wetu Facebook at KBC Channel 1 at KBC Digital, na bila shaka tutaweza kusoma maoni yako ikiwa tutakuwa na muda tunapoendelea na mduara wa Maliwaza. Tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali, tutarejea papa hapa baada ya muda usio mrefu. Na mtazamaji, unaendelea kutazama mduara wa Maliwaza kwenye kipindi Kudzacha, na ambapo leo tunakuuliza, je, teknolojia imeongeza ukaribu kati ya wanandoa ama imevunja ukaribu? Na mtazamaji, kama tulivyokufahamisha hapo awali, waweza kuchangia mada hii yetu na pia waweza kutupigia simu ama kutuma ujumbe kwa nambari 0716103301. Namba hiyo iko pale kwenye runinga yako, waweza kutupigia simu na pia waweza kutumia ujumbe. Na kuna ujumbe hapa wa Haji Madogo kutoka Zanzibar, anasema teknolojia inaongeza kuvunja ndoa. Hapo zamani ndoa zilidumu huku teknolojia ikiwa ni changa, lakini sasa ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu ya teknolojia hii ya mitandao ya kijamii. Bi Maliwaza, nimempenda bure. Hii I think ni message ya Bi Maliwaza. Ni Bi Maliwaza nimempenda anavyoichambua mada, lakini afahamu kuwa asilimia kubwa ya watumiaji wa teknolojia inaharibu mahusiano na wenye ndoa wenye heshima hawana muda wa kutumia mitandao ya kijamii. Na mtazamaji, endelea kutuma maoni yako, tutaweza kusoma tunapoendelea na mduara wa Maliwaza. Ni kuja kwako Abdalla Mambo.
Naam.
Wewe unakubaliana kama alivyosema Haji hapa kuwa teknolojia imeharibu ndoa?
Naam, imeharibu. Na kuna ndoa nyingi sana ambazo zimesababishwa kuvunjika kwa sababu ya teknolojia. Lakini nataka nirudi pale nyuma kidogo. Tukiangalia Biblia inatuambia kwamba Mungu anasema nyakati za mwisho watu watapenda pesa kuliko muumba wao.
Ni kweli.
Kumaanisha teknolojia imekuja kwa nia gani? Ukiangalia vizuri, inapaswa uwe na kitu inaitwa hekima. Kama huna hekima, ndoa yako haiwezi ikasimama. Ndoa inachungwa na hekima. Si hela, si kila kitu, ni hekima. Ndio maana yake unaona Solomoni aliuliza Mungu, Nipe hekima badala ya hela, kwa sababu ukiona hela, ukiona hekima, uko na kila kitu.
Naam.
Sasa teknolojia imetengenezwa hii simu, anayetengeneza hii simu anajua kwamba kuna kitu inaitwa ushindani katika kuuza simu. Kampuni nyingi za kuja ya kwa vile vile nataka kuuza simu. Waona? Sasa kama wewe umekuja na simu, ni nini ambacho utaweka kwa hii simu iongeze ladha? Unaona, wataweka sasa masuala kama za teknolojia hii, ukibonyeza hapa utapata hii, wewe jamaa ya wanakuwa jogoo ikwei mtungi, basi wewe utafanya hivi, unafundishwa vizuri sana, utafanya hivi na hivi, iko hivi. Kuna wale vile vile ambao wanafunza haya maneno kwamba wewe kama kuna tatizo hii, mmeo anakusumbua na nini, wewe mtoto wa kike hii hivi na hivi. Sasa utaona kwamba inauza sana, watu wakiona hivi wanasema kwamba mimi nataka hii.
Naam.
Na kando na simu hizo kwa kimombo inaitwa apps.
Aha.
Sasa hizo ma apps ndio zinafanya simu inauza mjomba.
WhatsApp, TikTok.
WhatsApp,
Umesahau kumuuliza kau nisema sawa kizungu.
WhatsApp mamangu, WhatsApp hizo zauza. Sasa wewe
Muulize mjomba.
ukishauziwa hizo, wewe mwenyewe manake hauna hekima, wewe ni bumbumbu.
Naam.
Utazichukua unaenda nayo wakati ambapo mmeo wako pale sebuleni. Mama husema mara nyingi ya kwamba wewe mke aina gani ambaye una akili timamu, uko katika chumba chako cha kulala, mwacha mmeo pale amekaa ama hajaingia, wewe umeingia kwa WhatsApp, wewe umeingia Facebook, wewe umeingia sijui ni wapi na wapi, uko busy na simu, simu ndio imekuoa. Sasa yani simu imechukua nafasi ya mmeo, simu imechukua nafasi ya Mwenyezi Mungu. Basi hiyo simu inakuelekeza kwa shimo, na wale wanapata pesa wanazidi kukuwekea, na utakujua kabla hujabofya hapo na kuuliza ya kwamba chagua cancel, chagua okay. Ukichagua okay basi umetumkia pale, ni hela inafanya uingie pale, ni hela yako. Yani wewe umenunua shida, umeweka kwa nyumba. Kwa hiyo teknolojia hii imechangia kwa kuharibu ndoa, na wewe umechangia zaidi kwa sababu wewe ni bumbumbu. Ujielewi, ujifahamu, ujitambui, ujue kwamba wewe umeolewa, unafaa ufanye nini, uchunge nyumba yako. Kwa hiyo inatakikana ya kwamba jamani, imekuja simu, ndio tumekubali simu imekuja.
Naam.
Simu kazi yake kuu ni kufanya mambo iwe rahisi katika masuala za mawasiliano.
Naam.
Simu inaweza kuletea pesa. Kuna wengi ambao hata hawana kazi,
Wana teknolojia imewasaidia.
ni simu imewasaidia. Yeye amekaa pale chumbani anafanya biashara. Unaona?
Naam.
Ni ukiangalia mtoto kama Gladys akitoka, yeye anauza na duka kubwa sana kwa simu. Unaona? Alipi ushuru.
Gladys upi? Ule jirani yako ama ule kamera wetu?
Huyu wetu, huyu wetu, huyu wa kamera, huyu wetu. Inaendelea, kazi yake inaendelea vizuri sana. Akija amesema kwamba sasa nimeleta moto moto, anawawekea katika simu. Ni nini hiyo? Ni nguo ameleta, ameleta kofia, ameleta viatu. Inamsaidia kwa njia moja au nyingine. Lakini hajachukua katika hii njia ya ushenzi, ya ushetani, ya kwamba jamani tunataka hii na hii. Kwa hiyo tukumbatie teknolojia kwa njia inayofaa ili tupate kusonga mbele.
Lakini pia kuna wanaume ambao pia hukaa kwa simu sana. Hata alikuwa amesema Rashid hapo awali kuwa siku hizi hata wanaingia na simu kwenye bafu, sio wanawake tu wanakaa kwenye simu.
Sasa hapo nitakwambia vizuri sana, sio uongo jinsi ulivyosema. Ukiona kwamba kuna kitu, kuna aina ya mwanaume anaitwa mbembe. Huu mbembe unaoletwa na ushetani.
Naam.
Sasa wakati ambapo simu yake iko pale, yeye anasahau ya kwamba ameweka lock hadi msalaba, uwezi ukafungua, na bado ako na dukuduku ya kwamba mke wangu atapata simu yangu aone zile mijumbe.
Ah.
Maanake sasa yeye ni mbembe, amezaliwa shetani amemuingizia damu ya umbembe katika maisha yake. Sasa kina kukoga pale, yani hata saa zingine anatoka hajaoga vizuri, sabuni kwa kichwa, anakuja yaani, mume wangu hata jalia, yani yeye ringtone iko tu kwa akili yake ya kwamba inaita, simu yangu inaita, anakuja na sabuni kichwani ya kwamba nishamaliza.
Simu ikilia.
Umemaliza vipi? Jiangalia kwa kichwa, umesukuka vizuri. Anachukua simu anarudi nayo kwa bafu, sababu hataki kukuachia. Hiyo ni umbembe. Kwa hiyo hiyo sio kitu kizuri.
Aha.
Inatakikana jamani, simu inakaa kwa pakubwa sana.
Na hiyo inaharibu ndoa.
Ukitaka mwanaume kuona mwanaume afadhali uende na wallet na si simu. Wallet enda nayo, lakini simu
Fadhali umwibie wale tubatie simu.
amesahau simu kwa nyumba. Afadhali Rashidi anifute kazi.
Nimesahau simu.
Utarudi mbio.
Nitafika hapa nimekumbuka simu, nitatoka mbio.
Utaachana na mduara urudi nyumbani kuchukua simu.
Wacha na mduara narudi kuchukua simu. Sasa kwa sababu simu iko na pesa wala nini? Zile mijumbe jamani, zile maarafa.
Ndio matatizo.
Na miapsi.
Na maana kwenye apps, hapo kwenye apps mjomba.
Na apps, kwenye zile apps.
Sasa hii simu inachangia pakubwa kwa kuharibu ndoa. Na ni sisi ndio tunafanya simu ifai itu control. Inafaa sisi ndio tu control simu.
Ukweli.
Pesa ifai iku control. Maana pesa inaleta simu. Inafaa ujue uongeleshe simu, ambie simu kaa hapa, hata ikiwezekana nitakuvunja nyundo. Inafaa unipatie raha, unafaa unipatie roho itulie. Sio cha kwamba unafanya mimi unataka kuniongeza pressure ya nini? Kwa hiyo makosa ni yetu, si ya teknolojia. Makosa ni ya kwetu.
Aha. Bi Maliwaza, unakubaliana na Abdalla kuwa makosa ni ya binadamu sio teknolojia?
Kabisa.
Kwa sababu teknolojia ipo tu hata.
Imekuja kwetu, ni kitu kigeni kwetu na hatukuwa tunajua vile kitatupeleka, lakini sasa it's too late kurekebisha.
Kidogo mama. Purity kutoka Bungoma, karibu kwenye mjadala wa Maliwaza. Purity, nadhani tumempoteza.
Purity amepotea.
Endelea mama.
Kwa hivyo ndio unaona kinapoteza mpaka kizazi cha sasa. Inafika pahali we Nancy umezaa mtoto wako, unamwambia usikimbilie maisha, anakuuliza niishi ile maisha nyinyi mlikuwa mkiishi. Na sasa yeye hawezi piga picha aone maisha ile wewe umeishi, umemzaa ukamlea, baba ni ule ule, hujaenda kwa baba mwingine, na yeye anakwambia hataki kufuata maisha yako.
Ah.
Unapata wametoka nje.
Kidogo mama. Julius kutoka Kajiado, karibu sana kwenye mduara wa Maliwaza.
Sasa habari zenu?
Mzuri sana.
Nzuri sana Julius.
Nasalimia Maliwaza. Shikamoo mama.
Maraba,
Na kwa wazima yote.
Kwa wazima.
tunashukuru,
Okay, ninaongelea kuhusu mambo ya teknolojia. Teknolojia imeleta changamoto sana katika jamii. Kwanza imesaidia upande mwingine, kwingine imeharibu,
Naam.
hasa kwa watoto ama vijana. Mimi nakumbuka miaka hapa awali watoto wakifunga shule walikuwa wakipelekwa nyumbani kufanya kazi za nyumbani kama ukulima. Kama ni mvulana ni kazi yake ni kuchunga ng'ombe ama kulima shamba. Kina dada walikuwa wanafanya kazi za nyumbani, kufua, kuosha vyombo ama nini. Lakini kwa sasa siku hizi watoto wakiamuka asubuhi, badala ya sala ni simu. Kijana akiamuka badala ya kwenda shambani ni simu, kwenda wamekusanyika. Imeleta shida sana katika jamii.
Naam.
Ni hayo tu.
Asante.
Asante.
Asante Julius.
asante.
Nasema siku hizi watu wakiamka kitu ya kwanza ni simu.
Na maendeleo.
Ni simu, hata sio kuamka, walala nayo wakakesha nayo.
Unakaa TikTok mpaka saa 9.
Lakini ukimwambia mtu nenda kazi usiku, atakwambia hawezi, atalala saa ngapi? Lakini mtandao anabidi akeshe nao mpaka kukuche na afanye shughuli zake. Ndio napata watoto wetu wakileo wakienda wakiolewa na waume wanarudishwa, kwa sababu alisahau kuosha vyombo tangu siku ile alishika simu, alijua hakuna kuosha vyombo, hakuna kufua, hakuna kupika.
Naam.
Ye mwenyewe kucha ni hizo ameweka refu kama hizo. Ukimuuliza wanamsaidia shangazi yao Nancy hapa, wanasema mimi kama ukinioa hakuna washing machine, mi siko hapa kufua. Ukimwambia vyombo anakwambia watu wanunue zile bonzo zimekuja sasa.
Kuna dishwasher.
Na unajua pia tukiangalia hii inachangia, unasikia hujamlea mtoto vizuri, lakini mtoto umemlelea vizuri, umemweleza aelewe, lakini vitu vinavyokuja kileo ndio vinawaharibu kabisa.
Naam.
Kama wewe kuna robot ya kuosha vyombo, kuna robot ya kuserve, kuna robot inaweza pika chapati. Hata juzi, sijuzi lichelewa chelewa wapi, tuliambiwa kutaletwa mashine ya kupika chapati milioni 1. Sasa huu mtoto wa kike unataka lini ende jikoni? Lini unataka afue? Lini unataka? Na kama kweli hauleti hata fua, Atakwambia hizi kucha ndiye kwa jana ni very expensive hizi.
Kweli.
Siwezi kwenda kuziingiza tena kwenye nifue, na nikikuomba pesa utanipa. Tafuta mtu wa kufua. Kama utaona unalipa pesa nyingi, unatumia pesa nyingi kwa wiki, lete washing machine. Hakuna zamani washing machine zilikuwa zina kazi, lakini sasa tembea nyumba hata za mtu ule hajui thamani ya washing machine anayo.
Lakini kuna tatizo kuwa na washing machine.
Kuna tatizo kwa sababu hawaitumii kivile, yani watu wengetumia kwa ustaarabu. Kuna nguo naweza sema mablangeti, maduvet nini, wacha tufue na washing machine.
Lakini mama, washing machine ni ya kupunguzia wanawake kazi. Wewe unataka tu wanawake wakuwe na kazi mingi ya kufua manguo.
Kazi gani? Na wewe utamjuaje mume wako yuko smart kama umfulii? Unaweka kwa washing machine.
Si washing machine ishafua nguo, nguo imekuwa safi, amevaa.
Sasa unaona hawa ndio wana simu imewazaa.
Kama sasa ukiangalia Rashid na Abda, utajua nani ameosha. Si nguo ni nguo tu, utajuaje hii ilioshwa na washing machine?
Nguo ni nguo vipi? Zina athari yake. Wewe unakwenda unaweka, unamwachia hapo, labda huyo maid azitumbukize nyeupe, nyeusi, nyekundu, duvet, blanketi.
Si kama mke sasa wewe utafunza huyo
Wakati uko wapi? Na sasa hiyo wewe uko katika mtandao, akitoa nguo mpaka talaka inatoka. Uliniambia huwezi kufua, nimenunua mashini, ndio hiyo mashini zile zinataka utaratibu wake. T-shirt kama hizi hazitakufuliwa na zile zitanyanyuka.
Lakini kwa hivyo unaunga mkono ikiwa mwanamke atataka washing machine, pia aweze kupeana zile instructions kwa msichana wa kazi ili nguo ziweze kuoshwa vizuri.
Sasa ndio umekuja vizuri sana, ndio hiyo. Tusikubali mtandao utushike mkono. Sisi ndio tuushike mkono.
Naam.
Unajua katika mtandao ndafanya kitu hiki na hiki. Kwanza nguo nzuri ya mume wako itakani ifuliwe na mfanyikazi wala mashini. Lini utajua mume wako nguo imemtosha vizuri?
Mama, washing machine ya kusaidia wanawake wasifue nguo sana.
Wanawake sisi mbona hatukusaidiwa na tumewalea vizuri?
Nyinyi lakini siku hizi kazi ni mingi, wanawake wana kazi mingi
Kazi mingi gani?
Labda ni vile walikuwa kwa stone age period.
kabisa.
Hakuna storage gani?
So Bi Maliwaza, wewe sasa utatoka hapa mduara, ulikuja hapa saa 11.
Hao.
Utoke hapo uende tena kwa nyumba kuanza kufua.
Kwa nini nisipike?
Akupika sawa, kwa sababu kupika hakuna mashine mingi za kusaidia, lakini si mingi hivyo, sababu kama
Ziko zote zote zote. Uko wapi msichana wangu?
haya sawa, lakini mbona tu wanawake ndio, mbona tu ikuwe ni kama mjakazi, lakini wewe ulioa mtu akuje kuwa mke wako.
Rudi kwa mtandao zione. Na sasa ngoja nikuulize Nancy, ngoja, kwa nini uliolewa na kwa nini mimi nilikuoa?
Lakini unataka lazima uone akifua, lazima uone akipika, lazima uone Mimi ni mke sio jina ingine ya mke, sio mjakazi.
Ni nini?
Mke tu ni mke.
Kwa nini Mwenyezi Mungu alisema msaidizi wako?
Actually msaidizi. Na msaidizi sio kuosha nguo na vyombo, sio hizo. Unaweza kuwa msaidizi hata kimawazo tu.
Usaidizi wako ni nini?
Anasaidia kupanda kitandani, si ndio?
Kimawazo.
Mambo mengi utakusaidia kuleta watoto kwa hii dunia.
Siku hizi unakwenda wapi mtoto wangu Rashidi?
Hiyo ndio usaidizi.
Hata watoto siku hizi wanaekwa bila bwana bila nani na ukazaa.
Anderson kutoka Samburu, karibu sana.
Nancy.
Yes, mimi ningechangia hivi.
Na.
Unajua kila jambo lina wakati wake.
Naam.
Saa hii ni wakati wa ama nyakati za teknolojia, na lazima tuende na wakati.
Naam.
Nakumbuka hata kwanza namsalimia sana Maliwaza. Nakumbuka wakati alikuwa anafanya vipindi vya kinyonga, hakukuwa anavaa hivyo, lakini saa hii ako smart, anafaa, yani ameenda na wakati wa mwaka huu. Kwa hivyo hata hapa kwetu Samburu zamani tulikuwa tunapigana, vita vyetu ilikuwa ya mikuki, marungu, visu, lakini unakuta saa hii watu wako na silaha kalikali kwa sababu imefika ni wakati, ni nyakati sasa tuko katika hiyo wakati. Sasa kama mke si mwaminifu kwa simu kwa wakati huu ulioko, yeye si mwaminifu, hakukuwa mwaminifu katika ndoa yake, na hata mumeo ni hivyo. Maanake unakuta ukipiga hodi kwa nyumba, Hakuna mtu atasema karibu, baba ameshika simu, mama, mtoto. Sasa hakuna mtu anakukaribisha hata kwa nyumba. Kwa hivyo ningeomba tu hivi mimi, kama mume ni mwaminifu kwa ndoa yake au mwaminifu mpaka kwa simu, na mke pia awe namna hiyo. Na tena kuna siku moja bibi yangu alishukua simu yangu na nikamfuata sana na sijui ninajishuku nini, nilimfuata kabisa. Kwa hivyo asanteni, Mungu awabariki sana. Asante kwa kipindi.
Asante Anderson. Anajishuku tu na hakuna kitu.
Wacha nimjibu kidogo. Alisema kwamba wakati nikiwa vitimbi sikuwa vile niko ama kinyonga wakati ule, lakini mimi niko vile nililelewa, ndiye ananiona sasa mimi mzuri bado, kwa sababu si kuingia kwa miadarati ati vile naona kwenye simu mimi nijitumbukize. Mimi naishi yale maisha mimi nililelewa, na najua chakula kitamu ni kile wewe unampikia mume wako. Sio kila wakati tufanye hizi vitu za mashini, ni za wakati pakiwa na dharura yani. Lakini wewe unaona hata mume wako anakuja amjapika, au hakuna shida dadi. Sasa hivi kuna rice cooker, dakika 5 wali umeiva.
Jafet kutoka Thika, karibu sana kwenye mjadala.
Asante sana. Habari ya nyinyi wote, ningependa na mimi nichangie kwa mada ya leo.
Tuko
Karibu,
Nzuri
salama na
kwa salama.
sana Jafet.
karibu sana.
Nashukuru sana, nataka kuwapongeza kwa kuleta mada ambayo inatusaidia sana wakati huu. Mimi kulingana na mimi ningesema hivi, teknolojia ni kitu ambayo inakuja na inapita, na teknolojia ikikuja huwa inabadilika. Ni teknolojia inabadilika, lakini sisi kama binadamu hatubadiliki.
Naam.
Kuna zile masuala ambayo naita principles, cardinal principles za kibinadamu.
Naam.
Hizo zinapaki pale pale tu. Binadamu ni yule yule kama venye tumeumbwa. Wewe ukibadilika na teknolojia utajipata kuwa umegeuka, umeenda mbali sana. Ukiangalia katika leo, nimefurahi sana mama wetu hapo amezungumza mambo ambayo mimi kama family therapist nasema hongera sana mama.
Shukran.
Manake siku hizi kuna ile unaona kama zamani watu walikuwa wanakuja pamoja, wanazungumza pamoja, wakipika pale, mama akipika pale, mzee amekaa hapo, inachangia ku make relationship inakuwa strong. Katika hiyo tukiangalia katika kuosha nguo, mama nimeona amejaribu sana kuelezea ni kwamba ile kuosha nguo kuna vitu mingi inatusaidia. Inatusaidia kimawazo, inasaidia kupunguza stress, inachangia vitu mingi. Tusiangalie tu makuja. Ukiona kwamba sisi kama mtu mwenyewe hawezi kuwa na nidhamu katika ndoa na ajue kitu yenye anastahili kufanya, huwa atapata kwamba yeye mwenyewe imekuwa ile ndoa sasa haiko. Wale ambao watapaki, wacha niseme hivi, wale ambao watapaki, ndoa itapaki pale pale ile iliyoko, na wale ambao watafuata mambo ya teknolojia hawataiona ndoa. Nataka nizungumzie, niwapee research ile tumefanya kidogo tu, nizungumzie.
Naam.
Ukiangalia katika siku hizi ndoa imekuwa talaka imekuwa hali ya juu, na watu wenyewe hawajui kwamba talaka iko na madhara yake. Magonjwa ya kiakili ndio hiyo kwa watoto, na unapata ya kwamba hao visa kwa kubwa inafanywa kwa sababu sisi kama wale ambao tuko kwa ndoa hatutaki kuchukua ile responsibility yenye tunafaa. Mimi kuzungumza kama nimezungumza hapa KBC, ninasema ya kwamba wale ambao wametusikiza, ukitaka kuwa na ndoa nzuri, fuata zile ambazo cardinal rules za zamani venye mama anatuambia. Wanasemanga if you want to have an idea, read the old book. Na mimi the old book ningesema hivyo, mama venye anazungumza, hayo ndio mambo tunafuata tu. Ukitaka ndoa iendelee, fuata mambo ya zamani, na ukifuata mambo ya zamani hakuna tu kitu itafuata. Teknolojia inakuja na inapita tu, na ikipita, kama utakubali teknolojia ipite na wewe, basi ala utajipata uko kwa simo ama umepata umezeeka na umekuwa na talaka. Hongera sana nyinyi wote na KBC, thank you so much, muendelee hivyo hivyo hivyo. Pia ningependa mkiniita kwa studio na mimi nichangie kwa hiyo mada, nitafurahi sana.
Asante.
Thank you.
Na Chan iko KBC.
Asante.
Asante sana.
Na iko nyumbani, unasahau kumwambia.
Asante Jafet.
Wajua Nancy, kuna pia swala moja linajitokeza. Wamezungumza wengi, hata nyinyi mmezungumza mengi kwamba kuna ile change na hakuna mtu yeyote ambaye wanasema wajinga tu peke yake ndio hawezi kubali mabadiliko, lakini wale wote wanaokubali mabadiliko ni waerevu.
Naam. Ukweli.
Lakini haya mabadiliko yawe yanazingatiwa. Leo hii Nancy, mbali na watoto, mke na mume, hata teknolojia imefanya tumesahau tulikotoka, tumesahau wazazi wetu
Kule tunakokwenda.
na kule tunakoelekea. Mtu anaweza kuwa ana wiki moja aje amjulia mzazi wake, lakini katika ile wiki moja amezungumza na girlfriend wake ama boyfriend wake kwa muda mrefu zaidi.
Ni kweli.
Okay, teknolojia imekufanya mpaka unasahau ulikotoka, ujue unakokwenda. Lakini hebu tuilete katika muktadha wa jamii na familia, hususan hapa kwenye familia. Msikilizaji mmoja alisema kwamba utakuta unakaribishwa, mtoto yuko kwenye simu, mama yuko kwenye simu, baba yuko kwenye simu, mfanyikazi yuko kwenye simu. Sasa hata unashindwa unakaribishwa vipi? Tatizo ni moja, teknolojia imeletwa itusaidie. Leo hii wapo couples ambao teknolojia wanaitumia vizuri. Wakati mwingi ukiangalia utaona kwamba msichana mdogo ana duka lake la nguo, anatumia teknolojia kuweza kuuza nguo zake customer, vyakula. Lakini tujiulize Nancy, je, katika familia za sasa tunatumia teknolojia hivyo? Mtu Nancy, uliniona hapa nilipoingia kuna kitu nilikuwa nachokora nikagusa ikasikika kila mahali. Ni teknolojia hiyo. Naambiwa kuna break Nancy.
Na mtazamaji, bila shaka tunakwenda mapumzikoni, na shukran sana kwa wale ambao mnaendelea kuchangia mada yetu ya leo ambapo tunazungumzia teknolojia. Je, inasaidia katika kuboresha uhusiano katika ndoa na mahusiano ama familia ama inaleta ule mgawanyiko? Endelea kutupigia simu, endelea pia kutuma ujumbe, tutaweza kuchukua simu yako na kusikiza maoni yako hapa kwenye Mduara wa Maliwaza. Tunakwenda mapumzikoni, usiende mbali. Na mtazamaji, unaendelea kutazama KBC Channel 1 sehemu ya Mduara wa Maliwaza, kipindi ikiwa ni Kudzacha, na tulikuwa tunazungumzia swala la teknolojia, na ningependa sasa Abdalla Mambo na Bi Maliwaza na Rashid.
Maliza.
Alikuwa hajamaliza?
Bado.
Ulikuwa unasemaje?
Haya, sasa si unaona
Rashid ana bado anafikiria vile ataingia Kasarani, lakini ako kwa VIP.
Kuna jumbe hapa ndo zinanitatiza.
Ndiyo.
Moja hapa anasema asalamu alaikum, nafuatilia sana kipindi kutoka Mombasa bila kuogopa. Teknolojia imevunja ujaribu wa wanandoa kabisa, sababu kuna watu wametrack simu za wenzao, yeye anafanya mambo yake akidhani hujulikani na mwenzake anajua kila tukio na wala hamuulizi kitu. Unaona wanandoa washaachana ilhali mwingine hajui. Wanandoa wako kitandani bali hawaongei, kila mtu anacheka na simu yake mpaka atakapolala. Mwingine hapa anasema hamjambo kikao, mimi naitwa Peter Njagi kutoka Chuka. Katika mada ya leo mimi nasema kwamba teknolojia ina mazuri na maovu yake katika ndoa. Kwanza, mimi hufanya kazi mbali na mke wangu, lakini tukiwasiliana kupitia video pamoja na mtoto mimi huridhika angalau nusu tu. Pili, simu imevunja ndoa nyingi sana, na kwa hivyo suala hili tulishughulikie mimi na waimbaji wenzangu pale chuoni kikuu cha Chuka, tukaimba wimbo teknolojia simu ni ya nani? Kwa hivyo mimi naomba binadamu hasa wanandoa tutumie teknolojia kwa njia inayofaa. Mwingine hapa anasema kufua nguo kwa mashine sio mbaya, kufua ni sehemu tunaomba, naomba muchukue simu yangu. Utaileta hapa KBC ama
nini?
Anataka kupiga simu.
oh, kupigia simu. Oh.
Oh.
Mwingine hapa anasema anaitwa Anyona. Kwa kuzingatia mada, kuna athari kubwa sana kwa teknolojia katika mahusiano. Hili linachangia uzembe kwa wanandoa, hususan hili rika letu la Gen Z. Ndoa si hoja na dhamana yake haizingatiwi. Kwa kweli tusiruhusu teknolojia kuathiri mila na desturi zetu. Shukran sana hapo studioni, na mama apewe soda kwa bili yangu, hoja zake zina uzito.
Leo mama ana mafans. Na kuna hapa teknolojia imechangia pa
Naweza nunua farasi.
mahali unaelekea sasa, naona utakuwa na farasi.
Ama nunue tiko ya kasa.
Angekuwa na mtoto mvulana sasa ningeanza kuachana na mambo ya Kasarani.
Mhm. Awe Nancy naye pia ueleweki.
Alafu nikuulize.
Mimi bora pali kuna farasi.
Muulize.
Huyu Nancy haeleweki huyu.
Wacha hivyo hivyo. Nancy mtoto wangu nikubali anunue farasi.
Tutakuconvince tu.
Na Yuko na madoo pale karibu yake.
Najipelekea mwenyewe jandoni kuwafunza
Ajabu mama, Nancy ako na madoo karibu yake na hayaoni.
Wacha kuyaona nini
Mimi nimesema mimi pesa sijaona na sijasikia mahali. Hiyo sitaki. Na ile nimesikia
Hapa ni mtoto wangu afe maskini.
hata tutajipanga mama. Ni farasi tu. Wacha tuangalie jimbo. Kuna jambo hili ni swala zuri. Ndoa ya leo inaendeshwa na mtandao. Changamoto za ndoa zinatatuliwa kwa kutumia maoni ya watu mtandaoni. Hekima haipo, elimu mtandaoni. Akiamka mtu anaona simu badala ya kuona jinsi gani mtoto amelala. Akiamka anawasha data badala ya jiko. Dunia inakwenda kwa kasi, ndoa inapotea. Ukaribu upo kwenye simu, sio mwenzio. Ni Kimutai kutoka Kamelilo Nandi. Huyu Kimutai anaonekana ni mshairi. Na kuna teknolojia imechangia pakubwa kwa ukuaji wa ndoa, sababu hii maisha ya sasa inahitaji kila mtu atoke kutafuta, tukutane jioni. Ndiposa teknolojia. Ndio maana mama anakuambia hakuna masaa ya kuosha nguo. Unaona watu wanasema tukutane jioni. Tutaosha nguo saa ngapi?
Mume wako akifuliwa na mfanyikazi si wako,
Sasa kwa sababu ya teknolojia tutafanya biashara, tupate pesa, tulipe mtu wa kuosha nguo. Ndio tutafute pesa mingi, juu maisha ni bei.
na siku atafua za mume zing'are kabisa, huna mume.
Kwani yeye naye ataenda kuoa mtu tu juu aliosha nguo vizuri?
Sasa wewe umoshei haumoshei, wako serious.
Watu pia wakuwe serious.
Akivaa shati ati amefuliwa shati, akienda ambiwa kutana na bosi wake Fadhili, amwambia
Sasa makasiriko ni ya nini?
Kuosha tu shati.
leo uko smart, au na kumbe Nancy ajui kazi, wacha nichukue huyu mfanyikazi.
Acha nimalize ujumbe huu. Ndiposa teknolojia inaingilia kutusaidia kazi za nyumbani kwa wale hawana vijakazi, walio na wafanyikazi, CCTV inasaidia kumulika maovu.
Ai.
Unaona teknolojia kumbe si simu tu pia yanayofanyika nyumbani. Asante, ni Agoi Douglas. Na kuna huyu mwingine anasema ni KBC, mada nzuri sana kwa kweli, teknolojia imekuja itusaidie kwa njia moja au nyingine, lakini ndani ya ndoa jameni, tuwe na hiyo discipline. You have to be your own discipline, ujue kubalance ndoa na teknolojia, kwa sababu hatuwezi dunia ya sasa kukaa bila simu eti tunalinda ndoa. Ni Karo kutoka Kakamega. Na kuna wengine anasema hello KBC Channel 1, teknolojia ina njia mbili, mbaya na nzuri. Wengine huchukulia teknolojia kama second in command kwa marriage, kwa nyumba, instead mme ama mke kufocus na kilichowaleta together. Hawana focus kwa, wana focus kwa mitandao badala ya kufocus na ile ndoa. Ni Joshua Nkomo.
Kwa marriage.
Na Bi Maliwaza, ningependa tuzungumzie, kuna teknolojia ya kurahisisha kazi kando na simu, mambo ya watu kukaa TikTok na simu, hiyo tumeona tu ni discipline ya mtu. Wewe utaamua kama utakaa kwa hiyo simu yako, mume wako akikuja uko tu TikTok, hiyo ni discipline. Lakini kuna ile teknolojia ya kurahisisha kazi ambayo pia wanasema inavunja ndoa, na ndio maana nilikuwa nakuuliza maswali mengi kuhusiana na hii washing machine. Unapata siku hizi wanaume wakikaa kwenye vikao wanasema siku hizi hatuwezi oa wasichana kwa sababu wanataka tu kupika vitu na microwave, sijui wanataka, lakini si hii ni ya kutusaidia kuboresha maisha.
Wengine pia wanapika maharagwe na kweli.
Hiyo ni dhani ni watoto wa college wanafanyanga hivyo.
Sasa akianzia college hivyo kwake atafanya nini?
Lakini mama, kwa mfano ule muda ambao ningekaa pale kuanza kuosha nyumba, kuosha nguo, huo muda naweza amua nikuwe nakaa na mume wangu. Si hapo teknolojia imenisaidia?
Na mume wako atakaa kwa nyumba chafu?
Kama nina mjakazi akuja anisaidie kuosha nyumba, mashine inisaidie kuosha vyombo, mashine inisaidie kuosha nguo. Kwa hivyo naona niko na muda mwingi wa kukaa na mume wangu.
Umekuja vizuri sana. Kwanza hiyo pia tutamwomba direkta wetu tuchambue siku ingine hiyo ya wafanyikazi, kwa sababu wewe ulivyoolewa hukuwa unaolewa kuna mfanyikazi. Zamani ukiandikiwa mfanyikazi umezaa twins, umezaa watoto wamepita, yani anakuja kwa sababu kuna sababu kubwa. We peke yako wale huwezi kuwahudumia kwa wakati mmoja. Unaipata?
Naam.
Na zamani ulikuwa unaandikiwa mfanyikazi kwa sababu wewe una kiungo ambacho kinasumbua. Unaona, hauko ati vile uko sawa, lakini lazima kuna mfanyikazi. Hiyo ni mke kama huyo, nasemi kwa ubaya, wenye nazo waendelee na hiyo maisha yao. Pale unaweza hesabu huu mfanyikazi kwa mwaka mmoja namlipa pesa ngapi? Hapo ungekuwa wewe unafanya zile kazi, wewe na bwanako mngekuwa mmepiga hatua moja mbele.
Unaona Nancy, lakini siku 3,000 itoke wapi?
Lakini msichana wa kazi tu kama 3,000 mtafanya nini?
Siku hizi ni 7.
Ama 5 ama 10.
Anakupeleka mpaka ndani. Hata saba Abdalla anaongea. Wanalipwa saa hii. Na wanalipwa kwa nini? Kwa nini walipwe? Kwa sababu ya kupika. Unapika masaa mangapi? Kwani unapika chakula cha harusi ama chapati? Chakula cha watu wawili ama watatu na watoto wawili, hata ichukui nusu saa kupika. Unapika mara moja. Na chakula kizuri ni kile Mungu alikibarikia akasema wake wapike na mikono yao, waume zao wasikie utamu wa chakula kilichopikwa na mke, ndio wazidishe mapenzi kuwa bora.
Nimeona kwa nini uko na mafans leo.
Lakini kama
Na wanaume ndio wamefurahi. Mbona wanaume ndio wanapiga simu hapo wakifurahi na Bi Maliwaza hapa leo?
Nancy ulivyosema ni kweli.
Naam.
Unajua enzi za kina Maliwaza na enzi zetu ni tofauti, kwamba vitu sasa vimerahisisha mambo. Mimi nakubaliana na hilo Nancy, kwa sababu mili yetu siku hizi Nancy inachoka sana kutokana labda na vyakula tunavyokula. Vyakula vina sumu, tunakula mafuta, mavitumbua, mabiriani, sumu tupu. Unlike zamani watu walikuwa wanakula vyakula vya kuchemsha, vitu kama hivyo. Sasa hii teknolojia imeweza kurahisisha mambo.
Naam.
Leo hii Nancy, tusiseme teknolojia pia ni mbaya sana, kwa sababu Nancy, wewe naweza kununulia mashine pale ndani ya nyumba, kama pengine mimi nimechoka, ile mashine ikakusaidia pia kukanda mwili.
Aha. Naam. Ukweli?
Hiyo teknolojia. Hiyo ni teknolojia. Na kama ulivyosema kuna maovu mengi sana yanafanyika. Leo hii kuna teknolojia ambayo Okay, Nancy endelea.
Ehe. Tukuje kwako Abdalla.
Naam.
Wakiendelea kutengeneza mashine ya Rashid.
Naam, naam.
Teknolojia ya kufanya kazi. Wachana na hii mambo ya simu sasa na WhatsApp na nini. Kuna teknolojia ambazo zinakuja kutusaidia kupunguza kazi, ndio pia tuweze kuwa na muda mwingi kama familia. Hizi ni bora ama ni mbaya ama pia zinaharibu?
Safi. Swali nzuri. Na kabla sija kujibu, acha nirudi kwa mama kidogo. Nikikosa kumfikishia ujumbe itakuwa ni kinyongo.
Na
Mama leo amekuwa kwa kusema kweli, siku njema imejulikana asubuhi.
asubuhi.
Mama kuanzia jana amekuwa na mashabiki kibao. Kama jana nimekuwa maeneo za Umasaini. Kuna binti moja anaitwa Salome Sanpai. Alimtumia nyama lakini nilikula. Afadhali niseme ukweli, nilikula.
Sasa na nyinyi ndio tunategemea.
Au sijali chakula jamani, tumbo ndiyo rika yangu. Sasa
Sasa
Wewe ujue tu mahali utatoa hiyo nyama. Haya.
asijali, Mungu ataleta, Mungu ataleta.
ukirudi huko mwambie nimepokea salamu na mimi nampenda sana.
Naam. Inshallah.
Nyama ndio hukupata.
Sasa
Atanunua.
ataleta mwenyewe. Ile kitu iko, wacha nikwambie kitu kimoja Nancy.
Naam.
Kuna kitu kikubwa inaitwa ya kwamba mapenzi, mahaba. Sasa turudi kwa mahaba. Nancy kama mke wangu wakati unanipikia. Nancy kama mke wangu wakati unazunguka kwa nyumba, naona kwamba unapiga deki, umechuchumaa, wapiga deki nini na nini, umefunga hiyo kanga, ukizunguka hivi na hivi, hiyo ni mahaba kwa njia yake.
Nazidisha upendo.
Kuona mtu akifanya kazi?
Naam, ni mahaba.
Lakini tumetoka huko kwa mwanamke kuanza kuinama inama tu.
Ati ni mahaba kuona mtu akifanya kazi.
Wataka afanye nini?
Waswahili wasema msahau mila ni mtumwa.
Kuna mopa.
Hiyo hata ni mila kweli ama ni mambo?
Nancy, liwe liwalo, liwe liwalo,
Ni mila tulianza hivyo, hakuna utumwa.
Huo ni utumwa bana.
chochote kile Mungu aliweka na akasema, na wazee wakapitisha, hata wazungu wakuje na teknolojia ile ambayo inasavu chakula na nini, haitatoa ile. Ndio manake ukisikia vizuri sana, hizi ndio zinafanya kwamba unapata, mimi leo nimeoa na harusi kubwa sana, umenichangia, mjomba amekuja ameuza mnazi, ananiletea pesa na nini. Unaona hizo pesa, alafu tunakaa wiki moja mnaweza kujuta. Sasa kwa tunachangia ili wakosane haraka.
Waoane.
Shida kina chochote kile ambacho kinatendeka lazima iwe na chanjo. Maradhi ina chanjo. Siku hizi unasikia saratani na nini inashika watu mapema. Kwa sababu watu, jinsi alivyosema mjomba, shukran kubwa sana.
Kweli.
Alivyosema mjomba, kuna baadhi ya vyakula yule anayepika pale katika vibanda, yeye anataka pesa, hajaipika vizuri ili iive vizuri jinsi inavyotakikana.
Na
Anataka pesa. Wewe umekimbilia pale katika vibanda ukule haraka, Ehe, ushibe.
unapakia.
Wewe unakula ushibe, bali ukuli uwe na afya nzuri. Ukienda baada ya miaka kadhaa, saratani ya utumbo, saratani sijui ya nini inakupata. Inafaa hata kama tumechoka, ndio kuchoka kupo, mke anafanya kazi, lakini angalia sana chakula ambacho mmeo anakula, hata kama kuna mfanyikazi, hata kama kuna hichi kifaa ambacho kinasonga sima. Unajua hata sima siku hizi isongwi, kuna kifaa tu unaweka hapo, inarusha
Yeah, Wachina washaleta.
Wanakoroga kaa uji.
sima hivi, isharusha hivi sima inaanguka kwa meza, mnakula. Ushaona? Ipo hizo vifaa. Sasa inatakana uangalie, mimi nimeolewa kwa hii nyumba, nimpikie mume wangu, alisema Mwenyezi Mungu, nimfulie mume wangu. Hata kama kuna mashine, angalia kwamba hivi nguo hizi zimepangwa haja ya mke wangu, ya mume wangu. Mmeo inatakana wewe ndo amtolea nguo unamwekea pale katika chumba chake. Hata kama mfanyikazi amepiga pasi, wewe mwenyewe unajua kwamba kesho atavaa hivi, kesho mimi unamwandalia. Kwa hiyo mke uko na jukumu kubwa sana, wewe ni ungo. Wewe ni ungo katika huu mwanaume. Kuna vitu vingine usipofanya hakuna mahaba. Yaani wazungu wanasema romansi, hakuna.
Lakini tusitumie hivyo vigezo hivyo kuweza kuwakandamiza wanawake zetu ama kuwafanya kwamba ni watumwa.
Sio kuwagandamiza mjomba. Mjomba sio kuwagandamiza.
Wajakazi.
Mimi kitu najua na sitawahi sahau. Mimi nina jukumu yangu kama mwanaume. Mke ana jukumu yake kama mke, ambapo akiacha kufanya bila shaka naona kwamba kuna ulemavu katika mwili wangu. Inafaa yeye aunganishe, niwe salama, niwe mkamilifu. Ndio mimi pia vile vile nina jukumu yangu Mungu ameniwekea. Ni Mungu ameweka hizi vitu, si mimi jamani.
Lakini wewe
Lakini pia kumbuka, huyu Mwenyezi Mungu ambaye ameweka hivyo ndo ametupatia akili ya
Naam.
akili ya teknolojia.
kuweza kufanya uvumbuzi na uzinduzi wa teknolojia ambazo zitatusaidia.
Ni vizuri.
Miaka ya zamani watu walikuwa wakienda na punda, ulikuwa hakuna barabara, wakienda na ngamia. Ulikuwa unaweza toka hapa Mombasa, Nairobi kwenda Mombasa na ile gari ya moshi ya zamani ukachukua siku 3, saa
Farasi.
Hapa nimekaa.
72. Lakini leo saa 5 ushafika. Sasa wewe teknolojia iko, lakini umtese mtoto wa kike kwa sababu anafaa afanye jukumu fulani.
Hajateswa, hajateswa.
Nimesema mashini nimeleta iko kwa nyumba.
Lakini wengi siku hizi wanawatesa.
Hawajateswa.
Mke amezaa na operation, wamwambia apige deki na amezaa na operation.
Nimemletea mashini mimi. Mashini nasema asalamu alaykum, asalamu alaykum mjomba. Mashini imeleta hapo ya kufua nguo iko kwa nyumba. Mimi nimemletea pia ni mahaba hiyo. Mimi nimemletea mke wangu, mimi hautafua kwa nguo. Nasema hivi mashini mbalo mule mtoto mjakazi akishaangalia ameweka nguo pale, basi ni jukumu ya mke wangu kuangalia kwamba nguo nitavaa kesho imepigwa pasi na msichana wa ndani. Anachukua, ananipangia, asipatie ile jukumu mjakazi.
Mbona usijipangie nguo zako?
Mama yangu toba.
Pesa ngapi?
Wewe ni mtu mzima, si unajua kupanga nguo zako?
Hapana, Rashid, utafanya somo wangu pahali huko aniite tena. Ukitaka ndoa idumu, nyinyi piga nyuma, ulize babangu alikaa siku ngapi na mamangu, mamangu alikaa siku ngapi katika ndoa na mamangu. Na saa hii we msichana wako anaweza ishi hivyo, wewe unaweza ishi hivyo. Kwa sababu ya nini? Kulikuwa hakuna kwanza pesa, ati mtasema watu walipenda pesa. Kulikuwa hakuna pesa, lakini maandazi ya mke na mume ndio alikuwa analeta uvuto wa kuwa ndani ya nyumba mke. Mume akitoka kule, kwanza kikoi cha mume hakitaki kifuliwe na mfanyikazi, vesti ya mume itakani fuliwe na mfanyikazi.
Zama hizo hakukuwa na wafanyikazi mama, zama za zinjathropa zile. Sasa hizi tuko homo sapiens, modern man.
Zilikuwa wafanyikazi walikuwa, wajakazi walikuwa, lakini walikuwa wakija ndani ya nyumba.
Watumwa.
Kama umezaa twins, nimekwambia mbele nsirudie, na kama una maumivu mahali fulani, lakini kitu kudumisha ndoa si pesa, si nini, si nini.
Ndio.
Mahabati yanaletwa na malezi. Wewe kuolewa, uwe na mume, huyo ni mtoto wako, ndio mtoto wako wa kwanza. Umlee vile unaweza lea mtoto wako. Leo hii mimi huwezi kuniambia Rashidi, magonjwa mengi yanaletwa na nini? Sababu tumetelekeza waume zetu. Wakitoka kazi, kazi ni ngumu. Wakija nyumbani kuna kazi ya ziada inawangoja ni ngumu. Lakini ukiwa wewe mke unajua mume wangu nitampangia timetable yake, kula hii, kula hii, kula hii. Na utaona utapata watu wengine wanauliza kwa nini fulani azeeki? Kwa nini Rashidi anakuwa mzuri, ngozi yake soft kama mtoto inang'ara?
Ni laini.
Kwa sababu ya sasa hapo ndio tunakuja ile ile Turudi vile tulivyokuwa tukioleka, ukaishi na mume wako.
Kula tende na muogo mbichi.
Lakini nyinyi siku mbili tu kwa sababu ya kuona mitandao na nini, unaolewa leo, kesho mtu mitini.
Ajui jukumu la ndoa ni nini.
Sasa si ndio hiyo sisi tuwafundishe.
Na ni mateso, wanateseka huko nje.
Mume wako kwa nini ale hoteli ukiwa wapi? Labda umejifungua ndio mume wako atakula nje.
Alafu ajua mama pia, mimi sisemi kwa ubaya, kuna baadhi ya watoto wa kike siku hizi wanachelewa kuolewa, si kwamba hawataki maskini, lakini kuna vitu sisi waume tumefanya katika ndoa kiasi cha kwamba mpaka watoto wa kike wanaona kama ndoa ni hizi, wacha mimi nikae.
Kwa sababu hatujafika huko. Ajiulize mamake kuishi na babake miaka 50.
Huyo ni mama na babake.
Yes, na wewe ni mtoto na mtoto wa ule mama mwingine. Kwa nini amuigi huo mfano muishi siku nyingi?
Lakini mama, wajua shilingi pia iko na pande mbili na haziwezi fanana. Huku kuna Moi, huku kuna Simba.
Lakini ni
Ni shilingi
twende hapo, lakini ni shilingi, haiwezi kuwa milioni, ni shilingi.
milioni. Oh.
Sasa twende hivi. Unaona, mara nyingi tunakosa, ukasikiza tunalea watoto vibaya. Wakati siku zile tunalea wake zetu kulikuwa hakuna maugonjwa ya zinaa chungu nzima. Angalia sasa vile amelipuka. Kwa
Vyakula mama, tunavyokula, stress tulizonazo.
Watu wana mawazo, msongo wa mawazo.
stress unapata wapi? Kwa sababu wewe umemkimbia mke wako, umekwenda kule, umeonjeshwa pisa, ukaonjeshwa na kadhalika.
Kuna kitu wanansi kidogo, kuna kitu chaitwa immunity ama ni impunity? Immunity.
Immunity ile ya mwili ni immunity.
Ya mwili. Immunity. Sasa kuna age fulani ikifika inapungua, sisi wa sasa tofauti na nyinyi mama. Haya, Nancy, mama maliza, tuambua time umeisha.
Mama maliza, tunaambiwa na nusu dakika.
Ndio tumefika climax, tuambua tumalize.
Leo director alitupa muda kidogo basi, na mada mwenyewe ameileta tamu kweli.
Kwa hivyo malizia.
Mimi ningependa kusema hivi, watoto wetu wa leo, watoto wetu wa kike na wa kiume, na waomba, angalia nyuma uone babako aliishi miaka mingapi na alitumia mbinu gani ndio kukakuwa hakuna mauaji. Ukasikia mtoto wa kike ameuliwa kwa sababu ya mapenzi, ama mtoto akatoka nje ya ndoa kwenda kutafuta mwanaume mwingine nje. Angalie hiyo, na watoto wakishikilia hiyo na kuacha kufata hizi simu zinakunyima muda wako wa kujua mambo mengi. Nzuri zipatie wakati, zisikubabaishe kwa bongo yako. Zipatie wakati ujue saa mume wangu ni hii, saa ya watoto wangu ni hii, saa ya kazi zangu ni hii. Wakati umepumzika saa ile uko burudani, kila kitu kiko sawa. Mume wako akiingia ndani ya nyumba asikia kuna upepo.
Mama, director amekusikia, kuna vijidakika kidogo tutaongezwa, lakini twende mapumziko kidogo tu.
Sawa sawa.
Muone mama.
Hapo ndipo leo, kwa sababu Rashid Fadhili anatakana tumtafutie zawadi.
Bata.
Mada zake ni tamu.
Bata.
Bata si farasi.
Tutampea hiyo unga wa raha. Na mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni leo, tumeongezewa muda kidogo, tuendelee kuzungumzia kabagari.
Kabaraga.
Tuendelee kuzungumzia hii mada yetu ya leo ambayo kidogo ina matatizo ya kizazi.
Wow.
Na tusiende mbali, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.